Na wanaume tufue, tuwafulie wake zetu. Huna mahaba shekhe, mkeo anaumwa hata kumfulia unashindwa. Mfulie, pata muda ufue, wala hujatekwa. Maana sema akimkuta mtu, jamaa amemkuta anafua nguo za mkewe, katekwa. Hajatekwa bwana, hajatekwa, kaekwa pazuri, anafua nguo za mkewe safi. Kama muda upo, Kama unao muda wewe na mie, mimi nazungumza hapa nitoe shukurani, mie nguo nafuliwa muda mrefu sana sijafua nguo mwenyewe. Sijui kama nitakapofua sitojipara kucha. Mimi nikeshalitoa hii naliweka hapo, nawahi kulitoa, inatolewa hii. Siwahi kuitoa hii, inatolewa tena. Naambiwa bwana, hiyo muda wake imeisha. Kwa sababu mtu anaweza kuelewa nini anachokifanya mwanamke kama atamfulia nguo mumewe thawabu 1000. Ni jambo la kujipendekeza hilo, thawabu 1000. Na yasema haya kwamba na sisi vile vile tuweze kuwasaidia. Lakini ikitokezea kupata mtu ambaye anaelewa, umepata ndoa, mwanamke anaelewa wajibu wake kukufanyia usafi wewe, mwachie afanye usafi, hiyo ndo sadaka yake. Mwanamke sadaka yake inaanzia kwenye maghari, ambapo sasa hivi sadaka hiyo hawana tena. Sadaka hiyo kwenye maghari, makabati matatu. Nikisema makabati matatu kwa moja, maana ameunganishwa wale pisi tatu zile. Hapo ni ngapi hapo? Hapo kabati tatu hizo pamoja, hizo roli tatu hizo za kabati ni 800,000 9 au milioni kasoro. Muda gani watatoa sadaka? Siku hizi ndo kabisa wamezidi viroja, hawatoi sadaka. Wanawake wameambiwa watoe sadaka sana, na katika sadaka yao mojawapo inowaumiza maghari. Wanaona uchungu sana kuyatoa sadaka maghari. Wanao uwezo wa kusema chochote wanachotaka kwenye maghari, hawabughudhiwi wala si dhambi, hata akisema anataka ndege. Lakini mtihani wao uko hapo kwenye kupunguza maghari. Na sisi ni watu ambao tunaoneana huruma, ruhamau bainahum, wanaoneana huruma wao kwa wao. Kina nani? Ni sisi. Kwanza inakuja huruma. Kwa hiyo hata tukiswali tutaswali vizuri, ruhamau bainahum tarahum rukaa sujada, utaona wanarukuu na kusujudu.